Kwa pamoja. Sasa wakati tunaongozana, hii gari ilikuwa inashuka taratibu, tukai overtake iliyosababisha ajali. Sasa ilivyo overtake, tumeshuka tumefika hapo kwenye kilima karibia checkpoint ya maskari tena hapo ndio akaja na mbio aka overtake magari yote kwa speed. Kwa hiyo alikuwa yani akani overtake mimi akiwa speed. Alivyo ni overtake ndio amekuja kukutana nao magari hapo, akashindwa hapa kwenda, akagonga ile ya gari ndogo, gari ndogo ikapush ile tanki ya like oil, na ndio wale watu wakaishia pale pale na akaishia hapo. So, na walioonekana ambao wamefariki ni watatu. Wawili walikuwa kwenye gari ndogo ya serikali STJ na mtandiboa ile gari ambao ndio ile container iliyoanguka. Ni gari kwa ukubwa imefeli brake. Kwa sababu imetoka juu ikiwa imesha taa zote, ametoka speed.
Naitwa Fredrick John Nyasa, mkazi wa kijiji cha Shang'ange. Mimi ni mmoja kati ya walioshuhudia hii ajali. Bwana, ajali moja na ni gari moja kubwa imegonga gari aina gari ndogo mbili na tenki moja, lakini tumefanikiwa majeruhi kuwaokoa kuwapeleka zahanati na waliofariki kuwapeleka sehemu husika.
Unajua hizi ajali sasa zimekuwa kama ni mwendelezo. Imepita siku kama 4, kuna ajali nyingine hapo ilitokea hapo chini tena. Eneo lili hapa kama ni mita 1 ilitokea tena ajali, kama mita 100 ilitokea ajali tena nyingine. Lori tena ikawa imefeli breki ikagonga gari karibia tatu. Tena hii ya leo imefeli breki imekuja imegonga hizi gari ndogo. Mimi labda maoni yangu itakushauri labda serikali, tungeweza labda kuiomba serikali, ifanye jitihada labda za kuchepua, mfano kama ilivyochepua hiyo barabara pembeni, ingeweza kuharakisha, labda inaweza kupunguza ajali hizi, kwa sababu hizi ajali zimezidi sasa. Na maana kila wiki nasikia imefeli breki imegonga, imefeli breki imegonga. At least labda barabara zingekuwa nyingi au zingekuwa pana, yeyote gari ambayo itakuwa imefeli breki inaweza ikasaidia, zile zingine zinaipisha, inapita yenyewe, hatimaye inaweza ikafika sehemu ikasimama yenyewe. Lakini tofauti na hapo, kila leo utakuwa unasikia ajali, kila leo ndio hivyo, watu zinanyonga watu.
Ni kweli kwa kamanda wa polisi wa Benjamin, ni kweli swala la ajali lilitokea katika, wameweka utaratibu wa kupishanisha magari, kwa maana ya kwamba zinaanza kwanza magari makubwa, wakimaliza magari makubwa wanafata magari madogo. Kwa hiyo zamu ya magari madogo ikawa imeruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa magari madogo, gari ya aliyekuwa mkurugenzi wa Igunga lilikuwa limeruhusiwa sasa kuteremka katika mteremko wa Inyala. Lakini kwa mbele kidogo gari ya mkurugenzi ilichepuka kwa ajili ya kununua ndizi pamoja na viazi. Baada ya kununua ndizi na viazi, baada ya hapo gari hiyo sasa ikaanza tena safari ya kuingia kwenye main road ambayo tayari malori yalikuwa yamesharuhusiwa kuanza safari kwa sababu zamu ya magari madogo ilikuwa imeshapita. Baadaye dereva alivyosimamishwa na trafiki akakaidi, akapitiliza, akaenda moja kwa moja kwa maana ya kwamba yeye anamwendesha kiongozi. Kwa hiyo akawa amevuka hapo magari, kumbe kwa nyuma kuna gari, maanake gari ndio zilizoruhusiwa ni malori. Kwa wakati wanarudi kwa nyuma, ikaja ikawagonga kwa nyuma, wakapoteza maisha. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi kwamba tukisema sasa hivi ni muda wa kupita malori, basi tuache malori yapite. Tukisema sasa hivi ni muda wa kupita magari madogo, tuache zamu ya magari madogo ipite. Tukisema sasa hivi ni muda wa mabasi makubwa, basi tuache mabasi makubwa yaweze kupita. Tunalijua eneo la Inyala Pipeline ni eneo hatarishi kwa sababu hakuna magari makubwa kama malori yanaweza kuvumilia breki kwa muda mrefu. Taarifa tulizonazo, huyo wa gari nyingine amepoteza maisha mtu mtingo wa gari kubwa, lakini pia na dereva wa gari ya mkurugenzi ambaye alikuwa anamuendesha mkurugenzi, Lakini na mkurugenzi wa Igunga naye amepoteza maisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.